Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima pamoja na mkuu wa wilaya Handeni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa kuhusu mradi wa nyumba maalum za wananchi kutoka Ngorongoro ili wapate uelewa kuhusiana na mradi huo.
Zoezi hili litaendeshwa kwa haki, tutazingatia haki za binadamu, lakini pia nyumba watakazoziacha na zile tutawalipia chochote kitu kitawasaidia kuja kuanza hapa kwenye nyumba mpya. Mbona sio serikali yenu jamani, tupige makofi serikali. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti ajue na wenyeviti wenzake wa vitongoji, wale wenyeviti wake wa vitongoji wajue, na wananchi wa kawaida wajue, wasione tu lori linapita sema hili lori limekaa linaenda wapi? Hapana, wajue. Kwa vikao na mikutano ifanyike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hapa waelimishwe jambo hili.
Kauli hiyo ya Waziri Mkuu imekuja baada ya mwenyekiti wa kijiji cha Msomera kudai hawana taarifa kuhusu maendeleo ya mradi huo, kwamba ni kitu gani kinaendelea, kama anavyoeleza.
Tunaomba pia mradi unaoendelea mtunufaishe sisi watu wa Msomera ili sisi tujisikie kwamba tuko pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa ukilinganisha na kipindi hii sasa hivi wafugaji wanaongezeka, tunahitaji ulinde malisho yetu ili wafugaji wasihangaike kutafuta malisho sehemu kwingine, na tunaomba malisho tujengee mabwawa na visima. Kijiji hiki kina mifugo ng'ombe 24,500, kina mbuzi 27,850, kina kondoo 19,550, kina punda 397 na kuku 90,006. Lakini hapa tulipo tuna changamoto kubwa ya maji sana. Bwawa tulilokuwa tunategemea kilisuluhiwa na maji mwaka 2019. Kwa hiyo wananchi wa kijiji cha Msomera wana adha kubwa ya maji sana, na kuna vitongoji ambavyo vina watu wanakuja kutoka kilomita 18 mpaka kilomita 17 kufuata maji mahali walipo.
Hata hivyo, mawaziri walioshiriki kwenye ziara hii walifafanua ni kiasi gani mradi huo utaleta maendeleo kwa wananchi wa Handeni pamoja na kijiji cha Msomera kama wanavyoeleza.
Ninachowaomba wana Handeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa. Huku kutakuwa na hospitali, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mashule, tena kuna hadi kiwanja kwa ajili ya shule ya sekondari. Kwa hiyo ninachowaombeni ndugu zangu, wafugaji wenzangu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, maeneo haya ambayo yanatengwa sasa, twende tukasimamie vizuri, twende tukayalee vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya mifugo na majosho na shughuli zenu nyinginezo zote tuyalinde na kuyatunza.
Lakini vile vile tutazingatia katika bajeti inayofuata ya 22 na 23. Nataka tu mtupe ushirikiano ndugu zetu wa hapa Msomero ya kwamba tutaleta elimu pia ya ufugaji wa kisasa mzuri ili tuwatengenezeni na fursa za mikopo kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wa hapa Handeni ni wafanyabiashara wakubwa wanaofanya biashara na Wakomoro. Kwa kiasi kikubwa wanafanya biashara hiyo ya ng'ombe na mbuzi. Nataka tuifanye biashara hii kwa mapana na marefu zaidi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Handeni mjini pamoja na wa vijijini wamesema mradi huo utaleta maendeleo kwa wananchi wa Handeni, lakini pia wananchi wenyeji wakumbukwe katika fursa zinazopatikana kwenye mradi huo.
Kazi hii ya kuwapokea wenzetu sisi wananchi wa Handeni tunaifanya kwa moyo mkubwa ulio mkunjufu na kwa ukarimu wetu. Hatujawahi kuwa na tatizo kuwapokea Watanzania wenzetu. Kwa tunawakaribisha sana wenzetu wa Ngorongoro popote pale walipo. Hata huu mradi wa kuwapokea wenzetu wa Ngorongoro unagusa jimbo la Handeni mjini kule kwangu Kulukole, na unagusa jimbo la Handeni vijijini hapa Msomera.
Kweli sisi wana Handeni
Hususan watu wa Msomera, tuko tayari kwenda sambamba kabisa na maslahi makubwa mapana ya nchi yetu. Hatuna sababu yoyote ya kuweka ukakasi. Sisi tuko radhi kabisa kupokea wageni hawa, lakini niombe jambo moja tu. Kwenye methali zetu za Kiswahili kuna ile methali moja isemayo, mgeni njoo mwenyeji afaidi. Hiyo tunaiomba sana izingatiwe na sisi tujisikie tumepokea wageni.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Msomera, kata ya Misima, wilayani Handeni, mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.